Hatimaye shirika la Kenya Feri nchini limeanzisha rasmi huduma za kunawa mikono kwa wanaoabiri feri katika kivukio cha Likoni, kaunti ya Mombasa. Mapema hii leo wanaotumia kivukio cha Likoni upande wa kisiwani walinawa mikono huku hisia mseto zikijitokeza. Baadhi ya wakazi wameridhishwa na juhudi za kuwekwa kwa sehemu hiyo, huku wengi wakikosoa shirika la feri wakisema maji ya kunawa pekee sio suluhu, bali wanapaswa kuweka sabuni au bidhaa za kunawa kwa wanaotumia feri. Upande wa Likoni ukarabati wa mifereji unaendelea na inatarajiwa kuanza kufanya kazi hapo kesho.
Lakini finishing yao haikuwa nzuri. Wameanza vizuri kwa kufix hizi tap kwamba tunaweza pata maji tuoshe mikono, lakini zile sabuni ambazo tumeelimishwa kupambana na haya maradhi ni lazima tuwe tunaweza kuosha mikono yetu kwa kutumia sabuni kama hatuna sanitizer. Na sabuni ile tukaambiwa kwamba unapoosha sugua mikono kwa 20 seconds ndio sasa uweze kurinse kuhakikisha kwamba zile virus hazijaenea katika mikono yako.
Tumewekewa maji kama haya. Jukumu letu ni kwamba tuangalie kwamba zoezi la kuosha mikono lipo. Kuna wengine labda mifereji iko lakini hawaoshi mikono. Sasa utalaumu Kenya Ferry ama kaunti ya Mombasa, mifereji imewekwa lakini watu wanapita na wanaiangalia kama show. Kwa hivyo pia ni majukumu ya sisi pia kama wananchi kwamba zoezi hili ambalo tumewekewa la kuweza kuona kwamba usafi ni muhimu kwa binadamu yoyote.
Nataka kuvuka feri, lakini naona bado mahitaji hayajakuwa ya kisawasawa hapa. Tunataka sabuni, at least tukienda kuosha feri tunaambiwa tuoshe mkono na sabuni. Kama sanitizer ni ghali, tafadhali twaomba. Kuna vikundi vya kina mama wanatengeza masabuni, wawape akina mama tenda, watengeze zile sabuni, wanunue kwa bei rahisi, waweke hapa kusudi tuoshe mikono na sabuni tukiingia ndani ya feri.